Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninajua mko salama, mko wazima. Mungu awabariki sana. Kwanza tuweze tu kushukuru Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, katusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, Jehova, mimi mtoto wako nimekuja mbele zako Jehova. Naomba Mungu wa mbinguni ukanitakase, ukanioshe kutoka mbinguni mwangu Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa sababu yangu na kwa sababu ya wengine Jehova. Baba, naomba hilo damu linioshe hata utosi wangu wa kichwa Jehova. Baba wa mbinguni ukanioshe mwili wangu wote Bwana, niwe msafi mbele zako Mungu wa mbinguni. Baba, ninatubu dhambi na makosa yangu Jehova, ukanisamehe yote nimetenda kinyume na roho wako. Msamaha, msamaha, msamaha Mungu wa mbinguni, ukanisamehe, ukanitakase Jehova, ukanifanye kuwa kiumbe kipya kitakatifu mbele ya uso wako mtakatifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nimekosa kwa watu, nimekosa kwako pia Bwana, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kamwe mbele ya uso wako Bwana. Nimekosa kwa watu, mienendo yangu sio mzuri, hata katika kikao changu nimekukosea. Ah, Mungu wa mbinguni, katika kushinda katika kikao changu Baba, nimeshinda na watu pale, nimekukosea. Nisamehe, nisamehe Bwana, nimeongea sana Mungu, maneno yakakuwa mengi, nisamehe, nisamehe, nisamehe Jehova, nitakase, nitakase Bwana, nitakase, nitakase Yesu, nioshe kwa damu hiyo ilimwagika msalabani. Baba, nifanye kuwa mtoto msafi, nifanye kuwa mtoto msafi Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba Mungu wa mbinguni uishiaye milele, Mungu ukanipe kibali machoni pako, ukanipe kibali machoni pa watu wako. Mungu wa mbinguni ukanikumbuke Mungu, ukanirejee Jehova. Baba ninakushukuru, ukaniguse tena, ukanipende tena Bwana, ukanipende tena o Yesu Kristo, ukanipende tena o Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, hakuna kama wewe Jehova. Baba, nipate kibali kwa watu wako, nipate kibali kwako Yesu, nipate kibali my Father Redeemer, nipate kibali Mungu, nipate uwezo, nipate neema, nipate neema, nipate neema. Mungu, nitumie malaika ambao amebeba neema nyingi, nitumie malaika ambao amebeba neema nyingi sana kuliko hata hii huduma Jehova. Ninajua ukiwa mwingi ndani ya maisha yangu Baba, yote nitashinda, yote nitafaulu Baba yangu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Onekana temalaki, chukua ushukani, tenda tenda my Father, tenda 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 my Father, tenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Asante, asante, asante Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Mimi mtoto wako usiniwache, mimi mtoto wako usiniwache Baba, nisalilike mbele za watu, usiniwache nisalilike hata mbele zako Bwana Mungu wa mbinguni, nifanye kwa kiumbe kipya, nifanye kwa kiumbe kitakatifu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Nirejee tena Bwana, nirejee o Jehova, nirejee my Father mighty, nirejee o Redeemer Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu, mfalme wa falme. Mi nanyenyekea minguni mwako, mi naanguka kifuani chako Baba wa mbinguni, ukanikumbuke Baba wa mbinguni, ukanirejehe katika jina la Yesu.
Wanda nimekukosea kwa kusikia, nimeona wanda nimetazama vitu mingi Bwana nikakukosea, nimekuja kwako Bwana ukanisamehe, nimeongea sana Bwana nikakukosea, nisamehe, nisamehe Bwana, nisamehe, nikumbuke Bwana Yesu, nikumbuke my Father. Najua ulikuja huku duniani kwa sababu ya wale watu ambaye wamefungwa ili wakafunguliwe na wawekwe huru. Mimi niweke huru, mimi ni mmoja Jehova, mimi niko mmoja Mungu, niweke huru, nijalie, nikumbuke Baba, katika jina la Yesu. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Maisha yangu yote nimeileta kwako Bwana, ukayatawale, ukayatawale jinsi utakavyo, ukayatawale Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Oh, thank you, thank you God. Oh, thank you Redeemer. Thank you mighty, thank you Jehovah. Thank you Jehovah, thank you Jehovah. Tunakushukuru, tunasema ni asante Mungu wetu ishiaye milele Jehova. Tunasema ni asante Mungu tena kwa sababu hata umenisamea Mungu, umeniweka mahali patakatifu. Moyo wangu uko katika ulinzi wa mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni uishiaye milele Bwana, tunakuita mahalini hapa Bwana, na kabidhi hii nyumba mikononi mwako, naiombea na kuifunika kwa damu ya Yesu, naiombea na kuitakasa na kuibarikisha katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, na haribu mipango yote ya shetani, mipango yote ya maadui, na iharibu na iangamiza katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, na inuka kinyume na kila mishali yote iliyotumwa mahalini hapa ya kufunga injili Bwana, katika jina la Yesu. Nakemea kila mapepo ambao inaweza kuwa shetani aliyatuma hapa ya kuja kuinuka kinyume na neno hili, ya kuja kuinuka kinyume na huduma yako. Hayo mapepo yote Bwana ninayakemea, ninayavunja, ninayateketeza katika jina la Yesu. Hayana uwezo, hayana nguvu, hayana mamlaka. Naitisha moto Bwana, moto ushuke kutoka mbinguni, moto ushuke, moto ushuke mahalini hapa, moto ushuke, moto, moto wa Bwana, moto, moto wa kuteketeza, moto uteketeze majini, moto uteketeze kila mapepo yote ya kujipandilisha, yote ya kujingeuza, yashindwe katika jina la Yesu. Mapepo ya Lusifa, Mungu wa mbinguni, yashindwe. Mapepo ya mapaka, mapepo ya manyoka, mapepo ya kukuja kama imejingeuza, Mungu wa mbinguni, tunayakemea, tunayavunja, tunayateketeza katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, hakuna jambo inalokushinda. Unasema tukuite yote, Mungu wa mbinguni utaitika yote, Mungu wa mbinguni utayamaliza katika jina la Yesu. Mahalini hapa Mungu wa mbinguni, ninakuita Mungu mtakatifu, shukisha nguvu zako hapa, wachilia roho wako hapa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, natakasa hii anga, natakasa hiki kijiji kwa jina la Yesu. Kila mapepo yanayotawala katika kijiji hiki, Mungu ya kufunga injili, Bwana ninayakamata, ninayaangusha chini, ninayakanyanga kanyanga kwa jina la Yesu. Kila mapepo yote Mungu wa mbinguni, Jehova, ya kuniwinda nisikutumikie, ya kutaka kunifunga, hayo mapepo yote Bwana ninaachilia moto, yachomeke, yachomeke, yachomeke kwa jina la Yesu, yachomeke, yachomeke, yachomeke kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele Jehova, maandiko inasema kana kwamba mkono wako sio mfupi, unaweza ukaunyosha mahalini hapa Bwana Mungu wa mbinguni, ukateketeza, ukaangamiza ujanja wote wa shetani, kila wafuasi wote ambao wametumwa na ibilisi, kama wachawi, kama huo ushirikina, kama maroho ya kina mababu, yote tunayakemea, tunayavunja, tunayateketeza katika jina la Yesu. Roho ya kina mababu Jehova imekuwa ni roho ya kufunga Unduma yako, imekuwa ni roho ya kufunga watu wako. Mungu, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho haina uwezo, haina nguvu, haina mamlaka, ishindwa katika jina la Yesu, ishindwa mfululizo. Baba wa mbinguni, nakemea maroho ya kijiji hiki, maroho ya kina mababu, yote ninayakemea, yote ninayavunja, yote ninayateketeza, yote ninayaangamiza katika jina la Yesu. Mungu, nimeinua mikono yangu juu. Baba wa mbinguni, uonaye sirini, nitazame Jehova. Baba, shusha nguvu zako mahalini hapa, wachilia uwezo wako mahalini hapa Bwana. Tuma malaika wa moto, tuma malaika ambaye amebeba uswadi, tuma malaika ambaye amebeba uswadi katika jina la Yesu. Baba, wachilia malaika wako wamebeba uswadi. Mungu, tunaangamiza maroho ya kina mababu, uchawi, unganga katika jina la Yesu. Tunateketeza, tunaangamiza maroho ya kujipandirisha, maroho ya kupepea pepea, maroho ya kutumia upepo, yote tunayakemea. Majini ya nchi kavu, mapepo ya nchi kavu, mapepo ya baharini, mapepo ya majini, yote Mungu tunaitisha moto, tunaitisha moto wa kuteketeza, moto, moto, moto wa Bwana, moto, moto, moto wa Jehova, moto, moto, moto ukateketeze, moto, moto, moto ukaangamize katika jina la Yesu. Maroho ya uchawi, maroho ya uganga imekuwa ikitunyanyasa, hata kufunga waombezi, hata kufunga ibada, ayo maroho tunayakamata, tunayavunja, tunayateketeza, tunayaangamiza katika jina la Yesu. Hayana uwezo, hayana nguvu, hayana mamlaka. Moto, moto ushuke, moto, moto ushuke katika anga hii, moto, moto ushuke katika anga hii, katika kijiji hiki Bwana. Moto, moto wa Bwana, jeshi ya malaika, jeshi ya malaika, na amuru malaika wengi ambao wamebeba uswadi. Mungu wa mbinguni, haya mapepo ya kijiji ninayatupia uswadi, ninayatupia uswadi, ninayapasua pasua, ninayavunja vunja, ninayateketeza, yashindwa katika jina la Yesu, yashindwa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni uishiaye milele, unasema wewe hujawahi shindwa kabisa kabisa. Ninakutumainia katika masaa haya, katika asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni ukachukue ushukani, Mungu wa mbinguni ukatawale, Mungu wa mbinguni ukatende kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia damu ya Yesu iliyomwangika msalabani, na iachilia mahalini hapa Bwana, itembee ndani ya hii ploti, itembee damu ya Yesu, damu ya Yesu ikalambe nguvu zote za giza, ikalambe huo uchawi, ikalambe hiyo mitego yote ya shetani katika jina la Yesu. Baba yetu uliye juu mbinguni, Jehova, we ni Mungu na utabaki kuitwa Mungu. Kwanza Mungu uko na nguvu sana, kwanza Mungu na mamlaka, kwanza Mungu na uwezo, kwanza Mungu na tawala. Shuka mahalini hapa Bwana, ukainuliwe, ukaabudiwe, ukapewe sifa Jehova, katika jina la Yesu. Wewe pepo, wewe mkuu wa anga unaotawala katika kijiji hiki, na kuamuru kwa jina la Yesu, achilia kijiji hiki, achilia hii area, achilia hii area, na kuamuru kwa jina la Yesu, ondoka, toweka. Umekuja kwa njia moja, ninakupiga kwa njia saba na kutawanyisha kwa njia saba, kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Jehova, kwa uwezo wa Jehova, Mungu mkubwa, muumba nchi na mbingu, Mungu aliyo juu sana, katika jina la Yesu natangaza nguvu zenu ziko chini ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, Mapepo ya Illuminati, mapepo ya kujipandirisha yashindwa katika jina la Yesu. Mapepo ya kujipandirisha inakaa kama kandege fulani, inakaa kama wengine. Mungu anakalia kifangio, wanapepea pepea. Bwana anatangaza moto, moto, natuma moto ndani ya hiyo anga, natuma moto ndani ya hiyo anga, natuma moto, natuma moto, naachilia mbomu, naachilia mbomu ya Roho Mtakatifu, naachilia mbomu ya malaika Mikaeli, naachilia mbomu ya malaika Mikaeli katika hii anga kwa jina la Yesu. Hapo mahali au wakuu wa anga au wakuu wa kishetani wamekalia, wanakalia vivangio, wanakalia uteo, wengine Mungu anapepea. Natangaza moto, na amuru huo upepo ujae nguvu za Bwana, na amuru huo upepo ujae nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Na amuru upepo wa kaskazini, na amuru upepo wa kaskazini, upepo wa mashariki. Bwana, naachilia moto huo, natupa mishali ya Bwana, natupa mishali ya Bwana, natupa mishali ya Bwana, natupa mishali ya Bwana katika jina la Yesu. Natupa mishali ya Bwana in the name of the Jesus Almighty. Natupa mbama, naitisha mbama, naitisha malaika ambao wamebeba mbom, naitisha malaika ambao wamebeba mbom katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni uishaye milele, katika hiyo anga Bwana wamesuasua, ninatupa mbomu Bwana, ninawaangusha chini, ninawakanyanga kanyanga, napasua viti zao Bwana, naziangusha chini, ninazivunjavunja, ninazivunjavunja kwa jina la Yesu. Bwana nipe shoka, Bwana nipe shoka, mfalme nipe shoka, mfalme, naachilia ili shoka, na pasua pasua, na vunja vunjia madhabahu zao, na pepea Jehova, naingia ndani ya himaya yao, naingia ndani ya himaya yao. Waachilie injili ya Bwana, waachilie watu wa Mungu, watuachilie Jehova, waachilie huduma yetu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni uishiaye milele, na vunja vunja himaya yao, na vunja vunja madhabahu zao, na vunja vunja ngome zao kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni Jehova, mapepo ya nchi kavu, mapepo ya baharini, mapepo ya kinjunji, mapepo ya kusunguka hukuma area yakiingia Bwana, yakipelelelesa untuma zenye zimesimama ili kaweze kuangamiza hayo mapepo Bwana, ninayasambulia, ninayavunja vunja, yashindwe katika jina la Yesu. Ninachukua nyororo ni ya Roho Mtakatifu, nachukua nyororo Bwana wa mbinguni katika ulimwengu wa kiroho, ninayanyonga yote, mkubwa mdogo wote, ninawanyonga nyonga, ninawanyonga nyonga, mapepo ya kujipandirisha, mapepo ya kujingeuza yashindwe katika jina la Yesu. Mapepo ya kukuja kama inzi, mapepo ya kukuja kama umbu, mapepo ya kukuja kama kunguni, mapepo ya kukuja kama mnyama yeyote ule, natangaza kwa jina la Yesu, yashindwe, yashindwe kwa jina la Yesu. Mapepo ya kukuja kama panya, mapepo ya kukuja kama ngisada, natangaza kwa jina la Yesu, moto, moto, moto wo, moto, moto, moto wa Bwana, moto, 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 moto utembee, moto uteketeze, moto uangamize, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Navunja kila ngome, navunja kila madhabahu, navunja kila madhabahu kwa jina la Yesu. Nayapomoa, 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 nayavunja, nayavunja, yashindwa katika jina la Yesu. Mapepo ya kufunga maombi, Bwana wa mbinguni, mapepo ya kufunga washirika, mapepo ya kufunga wachungaji yashindwa katika jina la Yesu, yashindwa katika jina la Yesu. Hayo majini, hayo mapepo, huwa uchawi, huwa uchawi, huwa uganga, nguvu zote za giza, natangaza kwa jina la Yesu fire, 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 natangaza kwa jina la Yesu fire. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikasarabatishe, damu ya Yesu Kristo ikaangamize, damu ya Yesu Kristo ikaangamize, damu ya Yesu itembee, itembee milango yote, damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu ingia hata kwa mchanga, damu ya Yesu imalize, damu ya Yesu imalize, damu ya Yesu imalize, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako likapewe sifa. Hakuna kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako liabudiwe, jina lako lihimidiwe, na jina lako likapewe sifa Jehova. Ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru Mungu Baba, ninakushukuru Mungu Baba. Ninasema asante, asante Jehova. Baba, nipe Roho Mtakatifu Jehova. Baba, nipe Roho Mtakatifu Baba. Baba, nipe ulinzi wako mkubwa Baba. Baba, nipe malaika wako akanilinde. Baba, nipe ulinzi mkubwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wachilie security yako mahali hapa. Baba, wachilie security yako mahali hapa, hata ndani ya hili neno Baba. Baba, leta security Jehova. Baba, leta security Rabi. Baba, leta security yako Baba. Baba, leta security my Father, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni nakushukuru, ninasema ni asante Jehova, ninasema ni asante Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Tenda mema na makuu Jehova, tenda maajabu Jehova, maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako likapewe sifa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante Redeemer, asante Jehova, asante Redeemer. Oh, thank you God. Oh, thank you Redeemer. Oh, thank you mighty. Oh, Jehova, Jehova Redeemer, hakuna kama wewe Bwana. Asante, asante Jehova, asante. Pokea sifa, pokea sifa Jehova, pokea sifa Jehova. Jina lako litukuzwe Bwana Yesu, jina lako likapewe sifa Baba. Baba, wachilia nguvu zako katika anga hii, wachilia nguvu zako mahali hapa Bwana. Tuma malaika wako mahali hapa Bwana. Baba, leta upako mahali hapa, leta malaika wa upako Baba ndani ya hili neno Baba, nijaze na nguvu zako Baba, nijaze na Roho wako Baba. Leta Roho Mtakatifu akatutawale, leta Roho Mtakatifu akachukue ushukani katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kama wewe Bwana. Tenda mema, tenda makuu, tenda maajabu Jehova. Ani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Pokea sifa, pokea sifa Jehova. Bwana, thank you, thank you God, thank you God. Ani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na hata kuamini. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha kwanza hata niweze tu kuwashukuru. Mungu awabariki nyinyi mafans wote ambao mnaonitazama, mnaofuatilia video zangu. Mungu awabariki, Mungu awatendee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiaye milele. Siku ya mwisho kuongea na nyinyi katika maombi na katika neno ilikuwa ni siku ya juzi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ninawashukuru Mungu sana kwa sababu ninaona vile ambapo mumenishika mkono na vile ambapo mumekuwa pamoja na mimi. Ninaomba hombi kwenu muniombee, niendelee kumtumikia Mungu, munishikilie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unasoma Bible na unaielewa pia, ukiwa kuna vile unasoma vitabu fulani unasikia zinaweza zikanibariki, mimi sijakataa, nitumie hizo verses, namba yangu ndiyo hiyo, na Mungu awabariki sana. Namba yangu ndiyo hiyo, nitumie kwa WhatsApp ama nitumie kwa message, hata hapo kwa comment tu niambie ni kitabu fulani, mimi nitalisoma na ninajua litanibariki. Muniombee, hii huduma si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kipindi ambapo umesimama uweze kumtumikia Mungu, unakuta kuna wengine wako nyuma yako wanataka kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umesimama unachukua hatua uweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu aweze kutawala your destiny, Mungu aweze kutawala maisha yako. Unakuta kuna kishetani kingine kinatoka na huko kinakuja tu kinakungonga mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nimekataa kungongwa na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shetani, nimekukataa, nimekukataa na nimekukataa kabisa. Sikutaki ndani ya anga yangu na sikutaki ndani ya huduma yangu pamoja na wafuasi wako wote. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, muondoke, mumekuja kwa njia moja, nami ninawapiga kwa njia saba, ninawatawanyisha kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni uishaye milele, Baba, bariki watu wote ambaye wamekuwa wakinishika mkono, wengine hata wamekuwa wakiniombea, wengine hata wamekuwa wakinifariji, wengine hata wamekuwa hata wakinitafuta na kunifariji na kunipea nguvu na kunipea nguvu na kunisapoti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Wewe unaoendelea kuniombea, niombee kabisa, na Mungu akakubariki. Hata wewe Mungu akutembelee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awe upande wako. Mungu azungumze na nafsi yako. Mungu azungumze na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ataenda kutenda. Najua Mungu ataenda kujidhihirisha. Najua Mungu ataenda kuonekana kuwa yeye ni Mungu wa Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mungu kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mweza wa weza yote. Wewe hujawahi shindwa, Mungu wa Israeli. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. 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 Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, mimi sitarudi tena Misri, naenda Kanaani, naenda Kanaani, naenda Kanaani, sitarudi tena Misri. Imeandikwa, mpende jirani yako. Imeandikwa, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako. Imeandikwa, mpende jirani yako. Imeandikwa, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako, mpende jirani yako. Imeandikwa, mpende jirani yako. Imeandikwa, mpende jirani yako, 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 mpende jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Guys, Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda na Mungu wangu anawajali sana. Mungu ambaye ametupatia uhai, Mungu ambaye ametupatia uzima, Mungu ambaye ametupatia nguvu, Mungu ambaye ametujalia tunapumua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye ametujalia na hii mikono miwili, Mungu ambaye ametupa nguvu tunatembea. Unaweza ukaruka ruka tu, unaweza ukamwambia Bwana ni asante, unaweza kumwambia Mungu jinsi ni mzuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote sifa simrudie Mwenyezi Mungu. Haya yote sifa na shukrani ambazo hazina kipimo simrudie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee. Ukiwa hapo mahali ulipo, naomba usubscribe na ulike na ushare kwa wengine, hata pia hao waweze kukutana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mi ninajua nikiwa na Mungu nina vyote. Bwana Yesu asifiwe. Najua nikiwa na Mungu yote inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na usione tu guys, by the way, usione tu ati ni kama niko tu hapa ati ninachukua tu kamera ndio uone. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kusimama na huyu Mungu. Unaona hii nyumba yangu hii, napenda kumuita Mungu kila wakati, maana ninajua nisipomuita Mungu shetani ataweza kuniweza. Unaona, Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wafuasi wa shetani wako huku, wanazunguka huku na huku, wakituwinda sisi wa Kristo, wakituwinda sisi tuliomkumbalia Bwana Yesu atawale maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko tayari kumwachilia shetani atawale maisha yangu. Mimi siko tayari kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mi siko tayari kabisa kumruhusu huyu ibilisi na wafuasi wake kutawala familia yangu. Nimekataa kwa jina la Yesu Kristo, na itazidi kukataa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata usipoona sijaweka kamera, sija record, wacha nikuambie, mimi bado nipo katika ndani ya uwepo wa Bwana Yesu. Ni ile ambapo Mungu amenipikia chakula, amenilisha, amenisibisha. Ndipo ninataka pia nipakulie wengine washibe vile ambapo mimi nimesibishwa na huyu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kabla niende huko nje nitangaze uwepo wake, ni lazima kwanza niweze kumwona kwa nyumba yangu. Nikitoka pale nje ama hapa nimekuja kwako, niweze kumwambia vile Mungu ambapo umenisaidia kwangu, hata pale utanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu hajanitendea hapa, Mungu hajanilisha, nitaweza aje kukupakulia chakula chako? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza nimuite huyo Mungu anilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hata nimuite Mungu alinde maisha yangu, anilindie familia. Hata nikikuja kwako nikuambie kweli Mungu anaweza akalinda maisha yako, kweli Mungu anaweza akakuficha, kweli Mungu anaweza akakuokoa. Ukweli kabisa, nitakuwa sure, nitakuwa ninaamini, kwa sababu nitasema kwa moyo wangu, yale alitenda kwa nyumba yangu atatenda kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Mi nampenda Yesu. Mimi ni mwanamke ambaye nampenda huyu Yesu. Mimi ni mwanamke ambaye amemcha Mungu, na njia yangu ni Bwana, mwangaza wangu ni Yesu, msaada wangu ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo mama mwenzangu, angalia Yesu, maisha yako yatakuwa rahisi. Mwangalie huyu Mungu, maisha yako yatakuwa rahisi. Wacha kusema mambo ya wachungaji. Sasa wachana na stori ya kusema kuhusu wachungaji wako hivi. Wachana na wao. Wenye wamejichanganya waendelee na kujichanganya. Wenye wamesimama na ule ukweli wa Jehova wazidi kusimama na huyu Mungu wa ukweli na Mungu haki. Bwana Yesu asifiwe.
Maana saa hii mnasema wachungaji wamejichanganya. Ni kweli watu wamejichanganya, watu hawataki kungoja Mungu, watu wanataka mambo ya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si utoe mambo ya wachungaji kwako na wewe utafute Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Basi we tafuta Mungu wako. Hata mimi niko hapa ninatafuta Mungu. Hata wewe piga magoti, inua mikono, mtafute Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu wako. Hakuna vile ambapo utaenda kumtafuta Mungu akose kukuitika. Kuna Mungu wa haki ambaye ametupatia uhai, ambaye ametupatia pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia huyu Mungu amekupatia hizi nguvu, unaweza ukarukaruka, unaweza ukajisikia ndani ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana jinsi inavyorukaruka hivi, nampa Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nampa Mungu sifa tu, maana ni yeye amenifikisha hapa, ni yeye bado ananiongoza, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoenda kumaliza hapa na kwenda zangu, bado namtegemea huyu Mungu aniongoze, namtegemea huyu Mungu anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hebu tafuta Mungu wako. Tafuta Mungu katika moyo wako, utamuona. Tafuta Mungu katika moyo wako, mtu wa Mungu, tafuta Mungu hapa utamuona. Mungu wa haki, Mungu mzuri, Mungu wa kutenda, Mungu mzuri, Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ametupatia uhai, Mungu ambaye ametupatia uzima. Tunakula, tunakunywa ni kwa sababu yake, tunavaa ni kwa sababu yake. Kama si yeye, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama siyo damu yako, ningekuwa wapi mimi? Kama sio mikono yako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio nguvu zako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama si Mungu, mi ningekuwa wapi? Kama sio Mungu, wewe ungekuwa wapi? Kama sio Mungu, yale yote ambayo umepitishwa na wanadamu, ungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huyu Jehova tunayempa sifa, tunayemwabudu, Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huyu Mungu, haki Mungu, sisi tungekuwa wapi? Mungu baba yangu, sisi tungekuwa wapi? Kama sio kwa uwezo wako, sisi tungekuwa wapi? Kama sio msaada wako, sisi tungekuwa wapi? Wengine kama mimi singekuwepo, hata sijui ningeitwa nani.
Hata sijui ningeitwa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huyu Mungu, kama sio huyu Jehova, kama sio huyu Baba, sijui ningekuwa wapi. Anaweza Bwana, anaweza Mungu mtakatifu, anaweza na upendo mkubwa sana na sisi, anatujali sana huyu Mungu, anatujali huyu Jehova. Ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa upendo. Upendo wake haupungui kwetu, achoki hata umuite masaa mangapi, abweki na sisi kabisa. Kwa Mungu hakuna dustbin ya maombi, kwa Mungu hakuna dustbin ya mahitaji. Tunapomuita kila wakati, usikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tumuombe, tumuite, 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 tumuite usiku na mchana, tumuite. Ako upande wetu, hajafunga masikio, sikio lake sio nzito kiasi ya kwamba asinisikie. Sikio lake sio nzito asikusikia wewe. Baba ana upendo wa ajabu kwetu. Baba ana upendo wa kuishi. Haleluya! Rafiki yangu anaweza kuwa na upendo le kesho ana. Jirani yangu anaweza akanipenda kesho akanichukia. Mungu ana upendo wa ndani. Mungu wetu ana upendo wa ndani. Jehova ana upendo wa kuishi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujali sana, Mungu anatupenda sana, Mungu ako pamoja nasi. Haleluya! Hakuna Mungu kama yeye, hakuna Mungu kama yeye. Hata usipomwambia asanti, mimi nipo nimwambie asanti. Haleluya! Hata usiponishika mkono, tumutukuze huyu Mungu. Mimi bado nazidi kumuinua, mimi bado nazidi kumtukuza. Ninasema ni yeye tu, hakuna mwingine. Kazi kazini, kuzini kwote ni yeye tu Baba. Mashariki ni yeye tu, ni yeye tu. Manyumbani zetu, huko nje barabarani ni Mungu tu anatawala. Tunapoondoka saa hii, mshaamuka na mukaenda kazini, murudi jioni kwa manyumba zenu, ni Mungu tu anatawala. Ni Mungu tu, hakuna mwingine. Ni Mungu tu, hakuna mwingine. Ni yeye, ni yeye. Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa, Bwana pokea sifa Jehova. Mabwana zetu wanaenda kazini, wanarudi kwa nyumba wakiwa salama. Mabibi zetu wanaenda kule, wanaenda kutafuta riziki. Oi Mungu, wanarudi kwa manyumba wakiwa salama. Ah, haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie tu hata Mungu ni asante. Mwambie tu Mungu hata ni asante. Mwambie Mungu hata ni asante. Mwambie Mungu tu ni asante. Haleluya. Mungu apokee sifa. Mungu apokee sifa. Mungu apokee sifa. Mungu apokee sifa, watu wangu. Mungu apokee sifa. Mungu apokee sifa. Mungu apokee sifa. Haleluya. Hakuna kama wewe. Namshukuru huyu Jehova, namshukuru huyu Jehova. Ninasema hakuna kama yeye. Thank you God. Oh Jehova, asante. Penda kumwambia Mungu ni asante, ingawa utalalamika kwa mazito ambayo unapitia, ama maisha imekuwa ngumu pia. Amuka tu mwambie Mungu, Mungu asante. Mungu asante kwa hali hii. Kesho hatutakuwa hapa tena, kesho hatutakuwa katika hali hii tena. Mwambie tu Asante, mwambie tu Mungu asante. Haleluya! Jifunze tu hata kumwambia Mungu asante. Jifunze hata kumwambia Mungu asante. Jifunze hata kumwambia Mungu asante. Angalia hali ngumu ambaye uko, jifunze hata kumwambia Mungu asante, hata kama hujui kuomba, utoke katika hali ile upo, mwambie Mungu asante. Amekulindia mumeo, amekulindia watoto, amekulindia familia, ameilinda, ameiweka salama. Mwambie hata Mungu asante, mwambie hata Mungu asante. Amekufanya unaitwa mama ya watoto, amekufanya tunaenda kuitwa mama. Mwambie Mungu asante. Kama si yeye, hata ungekuwa naitwa bibi ya mtu. Kama si yeye, hata ungekuwa naitwa mtoto wa mzazi mali. Unamwambia tu Mungu asante, unamwambia tu Mungu asante. Oh my Father, oh Redeemer, Redeemer, my Father Jehovah. Mwambie Mungu wako asante. Hapo umefika, kama si yeye ungekuwa kitu gani kweli? Ungekuwa nani kweli? Unamwambia Mungu asante. Oh Mungu wangu, wengine wanaamuka wanaenda sawa, wakaka wakaona tu ile maisha ni kawaida, kweli ni kawaida. Ui jamani, mwambie Mungu hata asante kwa hali ambaye unayo, kwa vita ambayo umepitia jamani, ziweke kando, hata utazame wema Mungu amekutendea. Kumbuka hapo ulipo unateta, mbele yako unamtegemea Mungu akakupiganie. Tunateta, tunateta, limekuwa ngumu. Basi rudisha kumbukumbu zako, ukumbuke kana kwamba Mungu yupo. Umwambie asante, asante Jehova. Umwambie asante, asante, asante Jehova. Umwambie asante, asante, asante Mungu. Hakuna Mungu kama yeye. Mwambie tu anastahili. Mshukuru huyu Jehova, mwambie asante Baba, asante Dadi, umetujalia tumekula hata tumeshiba. Mwambie asante, asante. Unafikiria kukula na kushiba ni kawaida kweli? Unafikiria yale mambo unafanya ni kawaida kweli? Isipokuwa Mungu tu, kweli haya yote ungeyaona. Si kawaida ndugu yangu, si kawaida mtu wa Mungu. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu anastahili, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante, asante Jehova, asante, asante, asante Mungu. Hata unamwambia tu asante kwa maisha yako pia, familia yako wako salama. Sasa umwambie Mungu asante, watoto wako ni wazima. Mwambie Mungu asante, akakuzidishia neema. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Oh, thank you God. Oh, thank you Redeemer. Oh, mighty Lord Redeemer. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unastahili, unastahili Jehova. Hapo tumefika ni wewe Alfa Omega.
Asante, asante Jehova. Asante, asante Mungu wa mbinguni. Asante, asante Mungu mtakatifu. Asante, asante. Kwa hiyo afya ambayo unayo kidogo, mwambie Mungu asante. Kwa hiyo uzima unayo, hata kama umepitia mangapi, mwambie ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Haujui utakapomshukuru huyo Mungu, utalala uamuke ukute amefanya mangapi. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu anastahili. Mwambie Mungu ni yeye tu, hapana mwingine. Mpe sifa, ameketi kwenye kiti chake cha enzi kilio juu sana, amezingirwa na makerubi na maserafi, wazee 24 wakimwabudu, wanainama, wanainuka, wanasema anastahili, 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 wanamsujudu, wanasema ni yeye, ni yeye tu, hapana mwingine. Kusini, kaskazini, mashariki, Bwana, hapana mwingine. Ni yeye, ni yeye Mungu mtakatifu, ni yeye, ni yeye Mungu wa Israeli, ni yeye, ni yeye tu apokee sifa, ni yeye, ni yeye tu apokee sifa. Oh yes, Jehova, hakuna kama wewe Bwana. Kama si wewe tungekwisha kuangamia. Kama si wewe hata tungekuwa uhai. Kama si yeye hatujui tungekuwa wapi. Asante, asante Jehova. Asante, asante Masia. Asante, asante Oridima. Asante, asante Jehova, mighty Lord Redeemer. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Tunakuinua juu sana Baba, tunakusujudu Mungu mtakatifu. Asante Jehova, pokea sifa, pokea sifa Jehova, ani kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana, amen. Yes God. Oh, Redeemer Jehova. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni, tunasema ni asante Jehova. Asante Jehova, asante Jehova, asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu Jehova. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Thank you God. Yes. Mungu, nasema ni asante kwa sababu ya neno hili ambalo Baba naenda kulisoma. Naomba Mungu wa mbinguni ukalibariki katika moyo wangu, ukabariki wote ambao Baba wanaonitazama Jehova. Baba ukawabariki Mungu wa mbinguni. Wetu najua wewe ni kunena na kutenda. Mungu tenda katika maishani mwetu katika asubuhi ya leo. Asante Jehova. Thank you God. Nipe Roho Mtakatifu, nipe roho wa ufunuo, nipe roho wa baraka kutoka neno hili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Guys, mi nampenda Bwana, nampenda Yesu, maana kama si yeye singekuwepo. Hata ukiona tu nikilia, kama sio huyu Mungu singekuwa hai, hata singekuwa naitwa mama ya watoto, hata singekuwa naitwa bibi ya mtu, hata ningekuwa tu kitakataka fulani. Lakini Yesu, huyu Mungu ameibadilisha maisha yangu. Huyu Mungu amenitoa mbali, na mahali tunaenda ni mbali na yeye. Safari ya kesho ni refu. Mungu ako pamoja na mimi. Yaani hata wakiona tu nikidondokwa na machozi, Mungu amenitoa mbali. Namshukuru huyu Mungu, namuhimidi huyu Mungu. Wakati nilipomjua Yesu, Bwana akanipa wokovu, Bwana akanisamehea. Nikajua kuomba, nikajua hata kusoma Bible na kuielewa, nikajua maana ya kukaa na Bible ni nini. Hii ndio ilikuwa Bible yangu ya kwanza. Guys, hii ndio ilikuwa Bible yangu ya kwanza na ndio maana ninaipenda. Hata kama nina hii mpya hii naipenda. Guys, naomba tusome pamoja. Mungu atupe Roho Mtakatifu. Nitasoma katika kitabu ya Isaya 41 verse 14 15. Bwana Yesu asifiwe. Najua Mungu ataenda kutubariki. Acha tusimame tu. Taanza kusoma. Usiongope. Huyu ni Yakobo anaongeleshwa na Mungu. Mungu amemuita Yakobo alafu anamwambia Yakobo, usiongope, niko pamoja na wewe. Usiongope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utaifanya milima kuwa kama makapi. 16 Utaupepeta uta utawapepeta na upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli, utawatawanya nawe utafurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, tumesoma pale Isaya 41 verse 14.
Hapo ndipo tumeanza. Huyu ni Yakobo. Mungu anamwambia usiongope. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa, ingawa maandiko inasema ni Yakobo, ufunuo ni Yakobo anaambiwa usiongope Yakobo. Mimi niko hapa kukuambia hivi, wewe Mungu amekuita ama wewe kuna mahali Mungu amekuteua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile Mungu amekuchukua ndani ya familia yenu na akakuweka kando. Ni wewe Mungu anakuongeresha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Mungu anakuambia usiongope mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni pamoja na wewe. Maana Mungu anamwambia usiongope Yakobo, mimi niko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia usiongope Yakobo, na mimi nimekuja kukuambia usiongope we mtu wa Mungu, usiongope maana Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Usiongope katika wito ambaye Mungu amekuita. Huenda kwenu mmezaliwa wasichana watano, na mkiwa wasichana watano, wewe ndiwe Mungu amekuteua, wewe ndiwe Mungu amekuokoa, wewe ndiwe Mungu amekuchukua akakuweka hapa, akakuambia mwanangu, usiongope, mimi ni pamoja na wewe. Inaweza kuwa Mungu amekuita ukuwe kiongozi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usiongope, mimi ni pamoja na wewe. Mimi sijui unajiita jina gani, ni wewe ujiite kwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujiite, useme mimi Patrick sitaongopa kwa sababu Mungu ameniambia ako pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mimi ninategemewa kwetu, Mungu anasema usiongope, hivi ambavyo macho yote inakuangalia uweze kuwasaidia. Mungu anakuambia usiongope. Unaweza jiona huko kamtu kandogo kama kamdudu fulani, lakini bado wako kamdudu kandogo Mungu anakapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mi nimekuja kukuambia, Mungu anakuambia usiongope katika hata pale kwa boma yenu. Huenda ni wewe umesimama na nuru, huenda ni wewe umesimama na Mungu, ni wewe umesimama na kumtazama Mungu. Usiongope, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anamwambia Yakobo, usiongope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitawasaidia, asema Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe kiongozi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kuongea na wewe. Mungu anakuambia usiongope wewe Yakobo, maana Mungu ako pamoja na wewe. Usiongope wewe Danieli, usiongope wewe Patrick, usiongope wewe jina lolote ile ambao unaojiita wewe hapa ulipo, amuka ujiite kwa jina lako na useme mimi fulani sitaongopa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ako pamoja na mimi. Wenda watu wanakuchukulia hapa hapa tu, watu wanakuona we si mtu wa maana. Inaweza kuwa kwenu ni wewe ndiwe kijana ambao ni last born. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa wewe ndiwe kijana wa kwanza, ama wewe ndiwe mtoto wa katikati, na wewe ndiwe Mungu amekuchangua uweze kusaidia ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usiongope, usijione wewe ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Usijione wewe haufai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usiongope, Mungu ako pamoja na wewe. Unaweza kuwa wewe ndiwe msichana kwenu, wewe ndiwe unaofanya kazi, wewe ndiwe unaosaidia mama yako asomeshe wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni wewe wanakuangalia, inaweza kuwa ni wewe wanakutazama. Usomeshe ndugu zenu, usiongope. Mungu anakuambia niko pamoja na wewe. Inaweza kuwa ni wewe unasaidia mama yako, inaweza kuwa ni wewe unaenda kuleta mwangaza kwenye boma yenu. Bwana Yesu asifiwe. Usiongope, endelea tu kusimama na utakatifu, endelea tu kusimama na huyo Mungu, maana anakuambia ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, Kufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria na chenye meno, utaivikicha milima na kuisaga, nawe utaifanya vilima kuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Milima ni ile mambo mangumu ambaye inakukalia wewe. Ndiwe kiongozi wa kwenu, wewe ndiwe taa wa kwenu, lakini ukiwa taa wa kwenu pale kwa familia yenu ama pale kwa familia yako, inaweza kuwa wewe ni mama umesimama pale kwa nyumba yako, ukiangalia mume wako ana mwelekeo, lakini umesimama vizuri tu, usimamishe familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulee watoto wako wakuje kuwa wazima, wakuje hata kujisimamishia kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia milima ambayo imekukalia ngumu mbele zako, ama zile mitego zimesimama mbele yako kukuzuilia, ama zile roadblock zimesimama mbele yako, wakati unaona barabarani roadblock kama zimesimamishwa pale, zile chuma wanawekanga pale, kuna gari inaweza ikapita? Haipo, haiwezi ikapita mpaka zile roadblock ziweze kuondolewa. Mimi natangaza hii milima ambayo unasikia Mungu anamwambia Yakobo hapa ni milima ambaye Mungu anamwambia Yakobo milima hiyo ataisiaga. Bwana Yesu asifiwe. Milima hiyo Yakobo Mungu anamwambia utaisiaga kwa meno makali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya meno makali unafikiria ataenda kuisiaga haje? Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuomba na kuchukua hatua, umtazame Mwenyezi Mungu. Kila mishali yote ambaye watatuma kwako Mungu ataiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Utaisiaga milima, utaipeperusha kwa upepo mkali. Ukisoma neno kama hili, upige magoti na usimame kuwa una ujasiri, usimame na kujiamini, na kuambia hiyo milima itaondoka kwako na familia hiyo utaenda kuisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejitoa kusimamisha familia yenu, utoe aibu kwenu, lakini unakuta kuna milima imesimama inakuzuilia, kuna tushushu tumesimama pale, kuna andia amesimama pale anakuzuilia na kuambia huyo ndiye mlima. Kuna laana inataka kusimama pale, kuna misimu inataka kusungumusa pale, kuna mapepo inataka kukuzuilia na kuambia hiyo ndiyo milima ambaye Mungu anamuongeresha Yakobo akimwambia utaivinyavinya hiyo milima, utaishagashaga hiyo milima na utaihamisha na utaiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe utapata nguvu tena, utasimama tena kuendelea kutoa aibu kwa boma yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijiangalie wewe ndiwe mkubwa, usijiangalie wewe ndiwe mtoto wa katikati, usijiangalie wewe ndiwe mtoto wa mwisho, lakini Mungu nakwambia, ikiwa ni wewe Yakobo, Mungu amekutegua leo hii, utengeneze boma yenu, utoe aibu kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Boma yenu ionekane boma ya mwangaza, boma yenu ionekane boma ya maana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama hivyo, simama tu hivyo, mtegemee huyu Mungu, simama na huo ujasiri, simama na hizo nguvu, maana Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama na huyo Mungu na hata kuachilia. Endelea kuokoa mboma yenu, endelea kuleta ukombozi kwa mboma yenu, maana wewe ndiwe Mungu amekuita, wewe ndiwe Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe.
Huenda kamutu kamesimama hapo kwa kingingi, kakaongea, kakajishika namna hii, kashosho ako kamzee ako akana meno, kamesimama hapo kanasema, na huyu mtoto ndiye ameamua kujenga nyumba mzuri hivi kwenye hii mboma ya fulani, atatoboa. Waambie utatoboa kwa jina la Yesu, maana wewe ndiwe Yakobo. Wanasema ati hautaenda mbali, na kuambia watakuona ukienda mbali, maana Mungu anamwambia Yakobo, utaishagashaga hiyo milima, utaimbontabonta hiyo milima na utaipeperusha, itakuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma vizuri hapo 17 na 18 inasema yeyote ule atakayeamuka na kushindana na wewe, yeyote ule atakayeamuka na kupingana na wewe, na kuambia huyo ndio mlima wako, Mungu anaenda kumupeperusha, Mungu anaenda kumufanya kama makaratasi ya kupeperushwa na upepo na kutupwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusimama na kuleta mwangaza kwa boma yenu. Endelea kusimama na kutoa aibu kwenu. We usiangalie wanasemaje, usiangalie vita fulani, simama na huyu Mungu na hata kuachilia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko inasema watakuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ambayo utasimama na ujasiri ndani yako, Mungu atakupatia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Umesimama na ujasiri. Unajua Daudi alisimama na ujasiri, Mungu akampa nguvu, Mungu akampa malaika na yote akashinda. Na mimi nakwambia kwa jina la Yesu, simama na ujasiri kwa hiyo boma yenu, simama na ujasiri kwa hiyo familia yenu, upiganie familia yenu, utoe aibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiwe umesaliwa kuwa Mungu katika hiyo boma, wewe ndiwe umeletwa kwenye hiyo boma na Mungu, ukafanywa kama Musa, uwaokoewe ndugu zako kama vile Musa alivyofanya wana wa Israeli wakaokolewa, wakaachiliwa na Farao. Sasa wewe simama ufanye ndugu zako waachiliwe na Farao. Ako kamzee kako katika hiyo kijiji, munakaita kuka, munakaita ango. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kataenda kumbandwa na malaika, kataenda kutupiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utafurahia katika Bwana, nawe utashangilia katika Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeamua kuinua boma yenu, kuna mtu mwingine amesimama akasema tutaona, tutaona. Unajenga nyumba, badala uikae, unakuta uwezi ukaikaa, vitu zimetumwa ndani ya hiyo nyumba, hata utawahi furahia katika ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia utafurahia katika Bwana, utajitukuza ndani ya Mungu mtakatifu. Haleluya! Kama Mungu ndiye amekuita, ikiwa Mungu amekuwekea yes, utaokoa boma yenu, na kuambia boma yenu itaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ataenda kukupatia malaika, atasiagasiaga hiyo milima. Mungu ataenda kukupatia malaika. Mungu ataenda kukutumia malaika, ataharibu milima imesimama mbele yako, ataharibu mizizi yote, ataharibu mbwembwembwe za watu. Wanasema tutakaona, wanasema kamemaliza shule, juzi kameajiriwa na serikali, juzi kamekuwa kiongozi, juzi kamekuwa ka MP, juzi kamekuwa kansala fulani. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukuletea malaika. Malaika atawavinyavinya, malaika atawambontabonta, malaika ataenda kuwatupilia mbali. Haleluya!
Shetani ananga uwezo kwake kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakwambia ndani ya watoto wako kuna mtoto mmoja tu Mungu amemweka kando. Huyu ndio ataokoa ndugu zake, huyu ndio atatoa aibu kwa jina la Yesu. Mumekuwa katika aibu sana, mumechekelewa, mvua ikinyesha nyingi, munalala mkinyenyeshewa, aibu imejaa kwenye kijijini. Mumekuwa watu wa kuonyeshana tu na kindole, wakipita ni kwa fulani, wakipita mumeona fulani leo venye amenyenyeshewa. Unaona hao watoto hata wajaenda shuleni juu ya mvua, unaona hata mahali wanalala. Na kuambia kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kutoa hiyo aibu. Kuna mtoto mmoja tu amesimama, atakaa kama Yakobo, ataenda kutoa aibu kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Maana Mungu anamwambia Yakobo, utaishaga milima kwa meno makali. Ni malaika naenda kuletwa kwako. Milima imesimama mbele yako itashiagashiagwa. Milima imesimama mbele yako itatupiliwa mbali. Ukisoma haya maandiko vizuri tu katika mstari wa 17 na 18 inasema kana kwamba yule atakayeamka na kutaka kushindana na wewe, yule atakayeamka na kukutia maneno mabaya, ati anakulaani. Bwana anasema kwa jina la Yesu, watapata malaika mkali kutoka kwa Mungu. Mungu ambaye amemteua huyo mtoto, Mungu ambaye amemteua huyo ndugu yako awasaidie, ama amekuteua wewe ili aibu iondoke kijijini. Mumekuwa ni nyinyi tu, munasemwa huku na huku. Mama yako ana mahali pa kupitia, baba yako ana mahali pa kupitia. Na kuambia kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kutoa hiyo aibu. Mungu anaenda kufangia hiyo aibu. Mungu anatumia Yakobo mmoja kwa hiyo boma. Mungu anatumia kijana mmoja tu. Mungu anatumia dada mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kama ni wewe, haujui kama ni lastiboni wetu, haujui ni yule wa katikati, haujui ni yule mtoto wako. Nakwambia kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kuishagashaga milima. Ukisoma vizuri, Mungu anamwambia Yakobo, utaishagashaga milima, utaifanya kuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Ushatavuna miwa, ukaitavuna sukari ukaisha, utamu ukaisha, kisha ukatema ile miwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaita nini? Hiyo tunaita makapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitu tu hakina ladha, ama nguo umeitumia tu imeisha. Hivyo ndivyo hiyo milima itaenda kumbondwa mbondwa. Yaani natangaza kwa jina la Yesu, watu wote wamesimama kinyume na wewe, hawataki usaidie boma yenu. Hao ndio milima, awe ni anti yako, awe ni angoo yako, awe ni nani amesimama kwa sababu anaona utasaidia mama yako, utasaidia baba yako. Wameangalia wakaona ile kicheko wamekuwa wakichekelea mama yako na baba yako, hiyo aibu Mungu anaenda kutoa. Wakataka kusimama wakuwe kama vilima. Natangaza kwa jina la Yesu, Mungu anaenda kukupatia malaika, wataenda kusiagasiagwa, wataenda kutupiliwa mbali, wataenda kumbondwa bondwa, wataenda kutupiliwa mbali sana na wewe, wataenda kusaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa upande yako, Mungu atakuwa tumbamba tumbamba na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuachilia. Uko hapo najua ni wewe unategemewa kwenu. Simama na ujasiri, simama na ujasiri, simama kama mwanaume, simama kuwa mtu ambaye Mungu amemtuma, mtu ambaye Mungu amemtengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Usiongope wanasema nini, usiongope maneno wanayekuja wanamtishia mama yako. Wewe usijali kwa hayo, simama na ujasiri, simama na huyu Mungu. Wewe uone kana kwamba Mungu amekuagizia malaika, watapigwa, watatupiliwa mbali. Maandiko inasema wamekuja kwa njia moja, watapigwa kwa njia saba. Wameingia kwa mlango moja, watatawanyika kwa njia saba, kwa jina la Yesu. Lazima kazi Mungu aliyoianzilisha kwako lazima ataikamilisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Najua Mungu ataenda kutenda. Wewe umesimama kwako, tutoe aibu ya nyumba yako, utoe aibu ya kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Ujenge nyumba mzuri pale. Walikuwa wanasema munalala kwa kinjukuu, munalala kama nyumba ya kuku, munalala kama nyumba ya sungura. Mungu anaenda kukutumia wewe, atengeneze boma yenu kupitia kwako, na wale wanaoshindana na wewe na kuambia Mungu atawamonta monta, Mungu atawavinya vinya, Mungu atawatupilia mbali kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akupatie malaika. Mungu akutumie malaika. Mungu akutumie malaika mahali ulipo. Mungu akutumie malaika mahali ulipo. Malaika wa utetezi, malaika atete nao wanaosimama mbele yako kama milima. Malaika waondoe, malaika watupilie mbali kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawabariki sana. Mungu awatendee. Muendelee na kuniombea. Tuendelee kusoma hili neno na kupata ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Najua Mungu atatenda. Najua Mungu atatenda katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa EUNICE Mutheu, mtumishi wa Mungu. Ninajua Mungu ataenda kuonekana katika jina la Yesu. Hata mimi naomba hivi, Mungu ameniita nisimamishe injili kwenye nyumba yangu, nisimamishe injili kwenye familia yangu. Kila milima yote inayosimama upande wangu, Mungu atume malaika wakaishiage shiage. Mungu avieke vieke, Mungu avieke yote, Mungu avieke yote, Mungu aitupilie mbali, ili nizidi kutoa aibu kwenye boma yetu, nizidi kutoa aibu ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu. Mungu ajitukuze, Mungu ajitukuze kwangu, Mungu anifanye mimi nifurahie ndani ya Bwana. Haleluya, ndani ya Mungu mtakatifu nifurahie. Asante Bwana, nakushukuru. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana. Mungu awe pamoja na nyinyi. Wacha tukate. Thank you.